Kwa kesi ya mtoto Samantha Pendo aliyeuliwa miaka 7 iliyopita hadi Alhamisi juma hili. Hii ni kufuatia ombi la ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwa kesi hiyo ihairishwe kwa siku 45 zaidi ili kuwezesha uchunguzi kukamilika. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba kesi hii sasa imeahirishwa kwa mara ya 4 tangu kuanza kwake.
Maafisa 12 wanaohusishwa na kifo cha mtoto Samantha Pendo hii leo walitarajiwa kufika mbele ya mahakama kujibu mashtaka ya kifo hiki kilichofanyika mwaka 2017 katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda katika kaunti ya Kisumu.
Today, the 29th, in fact it was meant to be last week, on the 15th of January, she said the plea must be taken, come rain, come shine. Rain didn't come, shine came. And today, it's raining. This plea has to be taken because it has rained, it has shined.
Hata hivyo, kwa mara ya 4 kesi hii haijang'oa nanga baada ya kuhairishwa kufuatia ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Benson Igonga kupewa siku 45 kufanya uchunguzi zaidi kuhusu mashtaka hayo. Jaji Margaret Muigai atatoa uamuzi wake kesho iwepo maafisa hao 12 watajibu mashtaka yanayowakumba dhidi ya mauaji ya mtoto Samantha Pendo na waandamanaji 39 yaliyofanywa jijini Kisumu mwaka 2017.
About the submissions you have made. I would request, therefore, humbly, that you allow me to retire, go through what the able submissions that have been made by all teams, and the file again if I missed out anything, and then tomorrow in the afternoon at about 3, I think I'll be able to deliver what I think would be the directions in the matter.
Chama cha mawakili nchini na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamekashifu vikali kuhairishwa kwa kesi hiyo kwa mara ya 4 sasa, wakidai kuwa kucheleweshwa kwa kesi hiyo ni njama ya kuwanyima haki walioathiriwa.
They have had that charge sheet now for more than 5 years. They have not acted on it. Now they're asking the court to give them more time. All this is a delaying tactic to deny the people of Kisumu, those who suffered from the atrocities committed in 2017 and 2018, their opportunity to face their tormentors or those who had responsibility of the units that committed their torments.
Maafisa hawa 12 pia wanakabiliwa na mashtaka ikiwa ni pamoja na kufanya makosa ya dhuluma dhidi ya binadamu, matumizi ya nguvu kupita kiasi na dhuluma za kijinsia. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.